A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Istiqama TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji, katika muda huu mfupi tutazungumzia mazingatio muhimu yanayopatikana katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam, kisa ambacho kimetajwa kwa ufafanuzi zaidi katika Qur'ani katika sura kamili, Suratu Yusuf. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba visa hivi ni visa vyenye mazingatio. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, kwa hakika imekuwa ndani yake, ndani ya visa hivi kuna mazingatio kwa wenye akili, wala haikuwa tu ni hadithi au ni simulizi zenye kuzushwa, zenye kutungwa, bali ni ukweli ndani yake na kuna mazingatio makubwa ndani yake. Nabiyullah Yusuf alayhi salam ni mtoto wa Nabii Yaqub alayhi salam. Alifiliwa na mama yake ilhali ni mdogo katika umri wake, na akaishi utotoni mwake katika nchi ya Filistini. Kisha akachukuliwa akabebwa kama ni bidhaa inayouzwa kama bidhaa nyingine. Fikiria ndugu yangu Muislamu, yaliyomfika mtume huyu mtukufu. Kama zinavyobebwa bidhaa nyingine zikaletwa sokoni, basi alichukuliwa katika hali kama hiyo na akauzwa, na kisha akaishi Misri na akafa Misri. Suratu Yusuf ndiyo sura peke yake ambayo imesimulia kisa kwa ufafanuzi na ukamilifu kuanzia mwanzo hadi mwisho, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ahsana alqasas, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, akakiita kisa hichi kuwa ni kisa bora. Vile vile ndugu zangu Waislamu, tunaposoma kisa hichi tunakuta mazingatio, tunakuta maajabu. Kisa hichi kinaanza kwa kuota ndoto Nabii Yusuf alayhi salam, na kinamalizia kwa kutokezea ile ndoto ambayo ameiona katika usingizini, ikatokezea katika ardhul waqi, yani ikatokezea akaiona kwa macho yake, yani katika hali ya moja kwa moja. Kisa kinaanza katika suratu Yusuf. Nabiyullah Yusuf anamwambia babake kuwa nimeota katika usingizi ya kwamba nyota 11 au sayari 11 zinanusujudia pamoja na mwezi na jua. Hivi ndivyo ambavyo kisa kimeanza katika suratu Yusuf. Inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamar raaituhum li sajidin. Na kisa kikamalizia kwa kutokezea hii ndoto katika ardhul waqi', yani akaliona lile tukio Nabiyullah Yusuf ambalo ameliona katika usingizi kwa macho yake mawili, wala sio usingizini. Kisa kinamalizia kama alivyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala, wa rafa'a abawayhi ala al-arshi wa kharru lahu sujada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl. Kikamalizika kisa Nabiyullah Yusuf baada ya kuwa kashakuwa kiongozi, wakaja ndugu zake 11 pamoja na baba yake na mama yake wakamsujudia. Kwa hiyo nyota 11 zikatafsiriwa kwamba ndiyo ndugu zake 11 na mwezi na jua ndiyo baba yake na mama yake. Tuangalie kisa kilivyokuwa kimepangika na vipi kina mazingatio makubwa ndani yake. Kanzu ya Yusuf imetajwa katika suratu Yusuf zaidi ya mara moja. Kanzu yake au nguo yake ilitumika kwa ajili ya kuthibitisha ndugu zake kwamba wao hawajamuua Yusuf, yani kwamba wao wamemkuta Yusuf kashaliwa na mbwa mwitu. Lakini kwa vile nia yao ilikuwa ni mbaya, basi ikawathibitishia kwamba wao ni wahaini na wao ni waongo. Waja'u ala khamisihi bidamin kadhib, wakamjia baba yao ilhali wanalia, na kumbe hawaumii katika moyo. Mazingatio hapa kwamba sio kila anayelia jambo limemgusa, yawezekana yeye ndiye aslul mushkila, ndiyo sababu ya yale mambo. Kwa hiyo wakaja na nguo ya Yusuf ikiwa ina damu ya uongo kwa lengo la Jitoa katika dhima, na ikawabainisha kwamba wao ni wahaini na wao ndio wakosa. Na kanzu hiyo hiyo na nguo hiyo hiyo ya Yusuf alayhi salam ikatumika mara nyingine kwa ajili ya kuthibitisha kuwa Yusuf alayhi salam yuko mbali na machafu, na pia ikawa ni hoja tosha ya kwamba yeye ni bari, yuko mbali na lile tukio. Fikiria vipi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa pamoja wacha Mungu, inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala huwatakabalia wale ambao ni wacha Mungu. Ndugu zake Yusuf walikosea, wakafanya maasi, wakaitumia kanzu kwamba ndio chambo cha kujitoa katika makosa. Kanzu ile ikaenda kinyume na matakwa yao, ikawa ni sababu ya kudhihirisha ubaya wao. Na kanzu hiyo hiyo, kwa vile Nabii Yusuf alikuwa ni mtu mwema, ikatumika kwa lengo la kumwepusha na kumweka mbali na kubainisha kwamba yeye yuko mbali na machafu, na ikamsaidia, ikathibitisha hilo. Huu ni ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kanzu hiyo hiyo, ndugu mtazamaji, ikatumika kwa lengo la kumbashiria baba yake Yakubu kwamba Yusuf yuko hai na anakuja, na ikawa ni sababu ya kurudi kwa macho yake. Kama ilivyosimuliwa katika Qur'an, walamma fasalat al-'ayru qala abuhum inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun qalu tallahi innaka lafi dhalalika al-qadim falamma an jaa al-bashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira. Macho yakawa yanaona baada ya kupewa kanzu ya Yusuf, baada ya kuwa kashakaa muda mrefu hamuoni mwanawe, miaka imepita. Baada ya kuangushiwa tu kanzu ya Yusuf katika uso wake, macho yake yakarudi katika hali yake iliyokuwa. Huu ni ukubwa wa Allah, ndugu zangu Waislamu. Vile vile kisa hichi kilivyopangika, tunapata mazingatio kwamba yawezekana jambo zuri mwisho wake ukawa ni mbaya, inawezekana jambo likaonekana kidhahiri ni baya, lakini mwisho wake ukawa ni mzuri. Tuangalie kwa umakini vipi kisa hichi kilivyokuwa na mazingatio. Nabiyullah Yusuf alayhi salam anapendwa na baba yake, na hili ni jambo zuri ndugu mtazamaji, lakini mwisho wake ikapelekea yeye kutupwa katika kisima. Yani kupendwa na baba yake ndio imekuwa sababu yeye ya kuingia katika mtihani. Jambo ni zuri, lakini mwisho wake ukawa ni mbaya. Vipi tuangalie mambo yalivyokuja. Na pia Nabiyullah Yusuf alayhi salam ana umri mdogo, kaendwa kutupwa katika kasri la mfalme, ndani yake mna majeshi, mna viongozi wakubwa, ni jambo la kutisha. Lakini jambo hili likaishia vyema, likaishia kwa kheri, ikawa ni sababu ya yeye kukirimiwa katika nyumba ya mfalme. Mfalme ikawa hana mtoto, akamfanya kama ni mwanawe. Na baada ya uzuri huo na ikramu hiyo, ukaja mtihani mwingine, akaingizwa jela, akatupwa katika jela. Fikiria jambo unaliona mwanzo wake ni mzuri, lakini mwisho linaishia na huzuni, na linaishia na huzuni, baadaye linakuja tena na uzuri. Kutupwa katika jela ni jambo baya kidhahiri, lakini mwisho wake kwa ni mzuri. Ikawa ndio sababu ya yeye kuwa mfalme, ikawa ndio sababu ya yeye kuwa azizu Misr. Angalia mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala ilivyokamilika. Lengo la kisa hichi ni kukufahamisha we mu'min ya kwamba tasyirul kaun, kuendesha ulimwengu, ni jambo ambalo lipo juu ya uwezo wako. Akili yako haistawib, haitoshi kufahamu makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala katika uendeshaji wa ulimwengu. Kwa hiyo kinachokupasa ndugu yangu mu'min ni kuwa na yakini na Allah subhanahu wa ta'ala na kuyatekeleza aliyokuamrisha, wala usijichokeshe akili yako na kuwa na wasiwasi. Utakapoona matukio yanakutia huzuni kidhahiri, yanakutia wasiwasi, ni mabaya, basi wala usikate tamaa na Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Usihuzunike, kwani ufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mjuzi wa anachokifanya. Kama ilivyokuwa Yusuf alayhi salam aliingizwa jela na kidhahiri ni jambo baya, linatilisha huzuni, linakatisha tamaa, lakini mwisho wake ikawa ni kuwa azizu Misr, kuwa kiongozi wa Misr, kuwa sahibul khazain. Katika mazingatio mengine tunayopata katika kisa hichi ni kufundishwa kutokata tamaa katika maisha. Ndugu yangu Muislamu, kutokata tamaa katika maisha, katika hali zote, basi hutakikani kukata tamaa ndugu yangu Muislamu. Ndiyo sura peke yake iliyoelezea yas, kukata tamaa kwa wingi katika aya mbalimbali.
Wala tayasu min ruhillah, msikate tamaa na rehema ya Allah. Innahu la yasu min ruhillah illa alqaumul kafirun, kwani hakika hakati tamaa na rehema ya Allah isipokuwa yule ambaye ni kafiri, yule ambaye anamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idha stayasa ar-rusul wa dhannu annahum qad kudhibu jaahum nasruna fanujiya man nasha wala yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrimin. Sura hii inatufundisha ya kwamba katika maisha usikate tamaa, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala na amini ya kwamba Allah hatakuacha mkono madamu unatekeleza amri zake na unafata sheria zake. Kwani Yusuf alisibiwa na mitihani na changamoto mbalimbali, lakini mbali ya yote hayo hakukata tamaa na alimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala alimfanikisha akaweza kufaulu duniani na akaweza kufaulu akhira. Kivipi alifaulu duniani? Alifaulu duniani kwa kuweza kutaamal na mfalme wa Misri, mwisho na yeye akawa kiongozi. Na vipi alifaulu katika maisha ya akhira? Pindi alipokataa kufanya machafu. Tufikirie, alikataa kufanya machafu ilhali ana sababu mbalimbali za kumfanya yeye alikimbilie jambo lile la machafu, lakini mbali na hivyo alijizuia na akaikataza nafsi yake, mbali na sababu mbalimbali alizokuwa nazo ambazo zinamfanya yeye alikimbilie na akubali kufanya jambo lile. Miongoni mwa sababu hizo, Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa hana mke, hajaoa, maana yake hayupo katika stara na shahwa. Lakini mbali na hivyo aliweza kujidhibiti. Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa ni kijana shababu, ana nguvu. Ni wakati wa ujana ambao kama tunavyojua ni wakati wa fitna, lakini mbali na hivyo aliweza kujizuia. Nabii Yusuf alikuwa akiitwa na mwanamke katika machafu, na alikuwa akitishiwa kwamba atafungwa jela, vitimbi mbalimbali. Yote hayo hayakumfanya yeye arudi nyuma. Aliendelea kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru na akamfanya bora. Tuangalie ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atakapotaka upande juu unyanyuke katika maisha, basi atakuandalia sababu za kunyanyuka na za kufanikiwa bila hata wewe kudhania. Nabii Yusuf alayhi salam, tufikirie kwamba aliingizwa katika kisima. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa alitaka Nabii Yusuf alayhi salam apande juu na afanikiwe, jambo anapoliamrisha kun, basi huwa fayakun, linakuwa moja kwa moja. Allah subhanahu wa ta'ala kauli yake hairudi. Aliingizwa katika kisima, Allah subhanahu wa ta'ala akamwandalia sababu ya kumtoa katika kisima, akalijalia kafila, akaujalia msafara wa kibiashara, una njaa, una shida ya maji, ukakimbilia kwenye kisima, ikawa ni sababu ya kutoka Yusuf alayhi salam katika kisima. Angalia ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Vipi leo tunakuwa tuna wasiwasi katika maisha? Kwa nini hatumwamini Allah subhanahu wa ta'ala? Mtu anakuwa katika ndege hata hamjui rubani wake, lakini anatulia roho. Kwa nini hutulii katika maisha ile hali unamjua kiongozi wa maisha, anayeongoza maisha, anayeongoza ulimwengu? Unapanda katika chombo hujui tamu mwendeshaji, lakini unatulia roho. Kwa nini hutulii katika maisha na unajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anayeongoza yale maisha? Kwa nini hutulii roho kama alivyokuwa Nabii Yusuf alayhi salam? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akalijalia kafila linakuja katika kisima linachota maji, na ikawa ni sababu ya kumtoa Yusuf alayhi salam katika kisima. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kheri nyingi katika maisha yake, akajalia baraka nyingi katika maisha yake. Baada ya hapo ya kutolewa katika kisima, akamfanya mfalme anahitaji mtoto, hana mtoto, ili iwe sababu ya yeye kumfanya Yusuf alayhi salam kuwa ndo mtoto. Kisha baada ya hapo, baada ya kuingia jela, akamfanya mfalme awe na shida ya kutafsiriwa ndoto. Hiyo ni sababu ya Yusuf alayhi salam atoke katika jela, ende kwa mfalme akakutane amtafsirie ndoto yake na aonane naye. Nayo ni sababu ya yeye kuwa mbali na kupewa hukumu ya kwamba yeye yuko mbali na yale matukio ambayo yalinasibishwa kwake, alotuhumiwa ya kufanya machafu. Pia baada ya hapo, kwa vile Allah subhanahu wa ta'ala akitaka jambo huwa linakuwa na mja wake huwa hamwangushi, akaifanya Misri yote ina njaa na ina shida ya chakula, ili Yusuf alayhi salam awe ndo azizi Misri, awe ndo waziri wa mambo ya hazina za chakula. Katika maisha Muamini Allah subhanahu wa ta'ala, nasema wa ufawidhu amri ila Allah, mambo yangu yote nayakabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye mjuzi kwa waja, na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na yakini ya moja kwa moja kwamba hatakuacha mkono maadamu unatekeleza wajibu wake. Tuzingatie ndugu zangu Waislamu, na tuwe ni wenye kusikiliza na kunufaika. Tufahamu ya kwamba yule ambaye haitomnufaisha haki na mazingatio, basi ajue kwamba batili itakuja kumdhuru siku moja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.